Lakini kwa sasa hivi Bongo inawezekana ikawa ni moja kati ya nchi ambayo ina matukio mengi sana ambayo yanatokea na yanapangana kila siku na kila wakati. Ishu ambayo iko sasa hivi inazungumzwa sana ni kuhusiana na mwanamitindo HamisaMobetto ambaye kuna kijana ameibuka na kudai kwamba HamisaMobetto ni mama yake mzazi. Iko vipi? Karibu sana na uweze kujoin na mimi ili niweze kukufahamisha story ambazo ninazo ama kitu ambacho ninacho leo. Baki na sisi kupitia Voice Kitaa TV. Ila ni rahisi sana, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka zote hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwa Bongo inaonekana sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi sana na kila siku stories zinakuja mpya ama kila siku linaibuka jambo jipya, likimalizika hili linaibuka hili, likizima hili linawaka hili. Hii ndio Bongo TZ na ni sehemu pekee ambayo kuna matukio mengi sana ambayo yanatokea tu. Yaani unaweza ukalala ukaamka ukakuta kuna kitu kingine kipya kabisa ambacho hujawahi kukisikia. Sasa hivi issue ambayo ipo inazungumzwa sana ni kuhusiana na mwanamitindo HamisaMobetto. Na hii ni baada tu ya baba yake na Diamond Platnumz ambaye siku kadhaa alikuwa kwenye headlines. Sasa imehamia kwa HamisaMobetto ambaye sasa hivi ameingia kwenye headlines na yeye baada ya moja kati ya kijana ambaye anajulikana kwa jina la Stino anadai kwamba mama yake ni HamisaMobetto. Kijana huyu ambaye anatokea Rock City Mwanza anadai kwamba amelelewa na bibi yake mzaa baba kwa upande wa baba, lakini hajawahi kumwona mama yake, na bibi yake aliwahi kumwambia kwamba mama yake yuko jijini Dar es Salaam ama wanasema yuko Tanzania. Kwa hiyo aliyemwambia hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo alivyokuwa akisikia hivyo anatamani sana kuonana na mama yake. Kwa mujibu wa yeye anavyodai, huyu kijana anayejulikana kwa jina la Stino aliambiwa hivyo. Kwa hiyo alivyoona hivyo akaamua afunge safari kutokea Rock City Mwanza mpaka Tanzania mjini kwenyewe Dar es Salaam. Baada ya kufika kule ndio sasa harakati za kupambana ama harakati za kuweza kumtafuta mama yake, na anavyodai kwamba aliambiwa kwamba mama yake mzazi ni HamisaMobetto ambaye ni mwanamitindo na ni mtu maarufu sasa hivi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa baada ya hapo alifika Dar, na alipofika Dar aliamua kuanza kuji engage kwenye issue ya muziki, kwa maana ya kwamba aliamua anze kufanya muziki. Kwa hiyo alivyoamua kufanya hivyo ama kwenda mjini Dar es Salaam ilikuwa ni katika harakati za kuweza kumpata mama yake mzazi ambaye ni HamisaMobetto. Sasa maswali mengi ama swali ambalo pia najiuliza ni kwamba imekuwaje, mbona siku zote hizi tulikuwa tusikie hizi story, ama kwa nini vitu vilikuwa vizungumzwi sasa hivi tunavisikia vinazungumzwa? Inawezekana ikawa ni issue ya kiki kwa Bongo, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa sana. Watu wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kuweza kufanikisha ama kuweza kupush mambo yao. Kwa hiyo baadhi ya watu wanakwenda mbali na wameenda mbali zaidi na kudai kwamba hiki ambacho kinazungumzwa sasa hivi inawezekana ikawa ni kiki, na inawezekana kabisa hakuna chochote ambacho kina ukweli ndani yake kuhusiana na issue ambayo inazungumzwa kwa sasa hivi. Na tumesikia sana kutoka kwa huyo Stino ama kijana anayejulikana kama Stino anayedai kwamba HamisaMobetto ni mama yake. Tamko rasmi hakuna ambaye amethibitisha kwamba ni ukweli kitu ambacho kinazungumzwa, ama HamisaMobetto mwenyewe hajazungumzia issue hii ambayo ipo sasa hivi ina trend na inamhusu yeye. Kwa hiyo endapo HamisaMobetto atathibitisha, na siku zote unaambiwa kitanda hakizai haramu. Kwa hiyo kama kuna ukweli kwenye hili basi tutasikia muda wowote HamisaMobetto atathibitisha ama atazungumzia issue ambayo iko sasa hivi kwenye trendi, na tutafahamu ukweli zaidi wa mambo ambavyo yanaendelea kwa sasa hivi. Na kwa hapa nyumbani Tanzania, nafikiri hizi issues zimekuwa zikitake over sana. Wengi wao wamekuwa wakithibitisha na wengine wao wanakataa na wengine wanakubali, lakini kikubwa ni kwamba watu wanasubiriaga mpaka mtu aje kuwa maarufu ndo aje aseme kwamba yule mimi nilikuwa namfahamu ama yule mimi ni mtu wangu wa karibu sana, lakini sasa hivi amenitenga ama ameniacha. Kwa nini siku zote hujaja kusema kwamba huyu mtu ni rafiki yako ama ni mtu wako wa karibu, lakini umesubiria mpaka labda vitu fulani ambavyo vimetokea ndo maana ukaamua sasa kuweza kuzungumza? Kwa lugha rahisi wanasema kwamba kuna baadhi ya watu wanasafiria nyota. Tusubiri tuone kusikia kutoka kwa HamisaMobetto atathibitisha issue ambayo inaendelea sasa hivi, na je, kuna ukweli gani kuhusiana na kijana Stino pamoja na HamisaMobetto? Na yeye anadai kwamba Anakerwa sana na kero ambazo amekuwa akiziona, skendo ambazo zinamuhusisha HamisaMobetto ambaye anadai ni mama yake mzazi. Mimi na yeye tunasubiria kuona kitu ambacho kitakuja kutokea kati ya watu hawa wawili, HamisaMobetto pamoja na kijana Stino ambaye anajihusisha na muziki lakini pia anasaka riziki jijini Dar es Salaam. Baki na sisi kupitia Voice Kitaa TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi, na sisi tunahakikisha kwamba pale ambapo zinatufikia basi tunakusogezea na unaweza kuenjoy na unaweza kufahamu vitu gani ambavyo vinaendelea, what's going on, what's trending, what's popping kwenye kodi tofauti tofauti. Mimi najua 900 ataniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter then ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Siku hizi hata kondakta wa basi upati bila mchongo, halafu Mungu hakupi kama hataki.